Mahakama hii ni mpya, imeanzishwa mwaka huu tarehe 6 kwa tangazo la Jaji Mfawidhi Kanda ya Dar es Salaam na kuzinduliwa rasmi tarehe 30 mwezi wa kwanza 2025. Mahakama hii tokea ianzishwe mpaka sasa tumepokea mashauri zaidi ya 350 ambayo yamefunguliwa katika mahakama hii, lakini pia yaliyoisha ni zaidi ya mashauri 260.
Sasa hivi migogoro ya ardhi mtaa wa Nyakasangwe imepungua kwa asilimia kubwa, tofauti na awali tulivyoanza. Wakati mimi naingia kulikuwa kuna migogoro kiasi kwamba ukilala ukiamka mpaka ukifika ofisini kichwa kinauma. Lakini sasa hivi tumepunguza mashauri, lakini nawashukuru mahakimu wa mahakama hii, hawataki mchezo kabisa na mambo ya viwanja.
Mahakama tumeipata, hospitali tumeipata, lakini miundombinu ya barabara inakuwa ngumu. Kwa hiyo akina mama hata wajawazito kama wanataka kukimbizwa Mwananyamala ama sehemu nyingine inakuwa ngumu hapa kipindi hichi cha mvua. Barabara ni chafu sana. Nafikiri hata mheshimiwa hawa wenyewe mlipokuja mumeona hali halisi. Hata hapa mahakamani kwenye angalia. Kwa kweli hata kama unaleta hawa watuhumiwa wenyewe, gari inashindwa kufika.
Hii changamoto ya barabara tumeiona, lakini niwahakikishie mama yuko kazini na lami inakuja. Hiyo nawahakikishia kabisa. Mtarajie kuanzia Julai tunapata shule mpya nyingine ya msingi ili watoto wa huku wasiende kule Nyakasangwe ni mbali. Kwa hiyo tumesema tuwaletee eneo huku mjengewe shule, na ambacho nimemwomba mwenyekiti yule eneo la wazi lilindwe. Ninaamini mwezi wa 7 kabla sijaanza pilika pilika zile za kampeni nihakikishe huu mradi umeanza. Nawashukuruni sana ndugu zangu, nawashukuruni sana. Mheshimiwa Hakimu, nakushukuru sana.
Karibu.
Ndugu yangu, rafiki yangu amekuwa muungwana sana. Amefika hapa tangu saa 2 kamili aliposikia kwamba nakuja. Tumekuwa tunashirikiana mno. Kwa kweli nakushukuru sana.
Karibuni sana kituo cha Wazo Nyakasangwe, kata ya Wazo Nyakasangwe. Kituo hiki kilifunguliwa mwaka 2024 mwezi wa 7 na CPA Makala, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Katika ufunguzi ule, hali ya kituo ilikuwa bado kipya kama mnavyokiona hivi sasa. Kituo chetu ni kipya, lakini ni kituo kizuri kabisa. Tumeanza kwa kutoa huduma ambazo ni za kawaida, yani huduma za wagonjwa wa nje. Kwa hapa sasa hivi hatulali, lakini tunatoa huduma za wagonjwa ambao wanakuja na kuondoka, wakina mama wajawazito, watoto pamoja na wazee ambao wanakuja kupata huduma hapa kituoni. Kwa hivyo tunamshukuru sana Mama Samia, kwa kweli amefanya jambo kubwa katika kata yetu hii ya Wazo kujenga kituo hiki, kwa sababu katika eneo hili la Wazo hapakuwa na health center. Hiki ni kituo cha afya ambayo ni health center, ni ngazi ambayo inafuatia kutoka hospitali ya wilaya. Kwa hiyo kituo bado kinaendelea, kipo katika hatua ya ujenzi, fedha bado zinaendelea kuletwa. Hivi ninavyoongea na nyinyi kuna shilingi milioni 200 zipo katika akaunti yetu kwa ajili ya kumalizia ujenzi, kufanya ukarabati sehemu za nje kule, kumalizia kuweka paving, lakini kumalizia sehemu yetu pia ya maabara pamoja na dental. Hapa tutakuwa tunatibu meno pia, lakini kwa sasa hivi tuna huduma ya ultrasound, tuna huduma ya maabara, lakini patakuwa na huduma ya x-ray, tutakuwa na mortuary, tutakuwa tunapasua, tutakuwa tunalaza wagonjwa, watoto, mama wajawazito na wengine wanakuja kufanya hizi huduma hapa hospitali. Kwa hiyo karibuni sana kituo cha Nyakasangwe. Binafsi nipende kumshukuru sana diwani wetu Mr. Manyama, Wakili Manyama, kwa juhudi yeye na watendaji wenzake kupitia mbunge wetu pia Gwajima, Mheshimiwa Gwajima, wameweza kupigania, hatimaye tumeweza kupata kituo hiki. Lakini pia kituo hiki kina ambulance, lakini kwa leo haiko hapa. Hizi zote ni juhudi zao. Kwa kweli sisi tunakishukuru sana Chama cha Mapinduzi kwa hatua ambazo wamezifanya. Kwa ukweli wamefanya mambo mengi. Tunamtakia tena mama yetu Samia miaka 5 ijayo.
Kwa majina naitwa Maalim Ali Musa, ni imamu lakini pia ni mwenyekiti au kiongozi mkuu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Nishukuru kwa pale kote tulipopita, tumepita katika sehemu ya mahakama, tumeona, Jitihada kubwa ya mama kiungana na mbunge wetu pamoja na diwani wetu. Lakini na hapa sasa tuko katika sehemu ya hospitali, tumeona jitihada kubwa ya mama pamoja na mbunge wetu na mheshimiwa diwani. Kwa kweli wamefanya jitihada kubwa. Mungu awape nguvu, awape utayari wa kutekeleza mambo na sisi tunayaona. Sisi kama viongozi wa Jumuiya ya Amani na Maridhiano tumelishuhudia hili ambalo tayari tumelipitia hapa, ambalo ametuonyesha kiongozi wetu Diwani Manyama. Shukrani sana, Mungu akulipe heri wewe pamoja na mama.
Kwa majina naitwa Modest Kenneth Mwandemele. Mimi ndio mwenyekiti wa bodi wa kituo cha afya hiki. Nipende tu kupongeza kwamba nimpongeze ndugu yangu Diwani Manyama na watu wote kuanzia mtendaji aliyepita hapa Fatuma Sheuya na viongozi ambao mpaka leo wapo kwa umoja na juhudi kupambania kituo mpaka kimesimama leo. Mganga mkuu wa hapa ndugu yangu Geoffrey kwa kazi ambayo anaifanya usiku na mchana na wafanyakazi wote wa kituo hiki cha afya. Kwa kweli yani wanajitahidi sana, wanapambana, mazingira yalikuwa ni magumu wakati mwingine mpaka chakula wafuate huko, lakini bado wanapambana kwa sababu wana uzalendo wa kweli katika kuijenga nchi hii. Asanteni sana.
Kwa majina anaitwa Emma Michael Christopher, ni mkazi wa Nyakasangwe. Kwanza napenda kumshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan pamoja na mbunge wetu na diwani wetu Manyama kwa kazi nzuri ambayo wameitenda katika eneo letu la Nyakasangwe kwa kutuletea hospitali na maji pamoja na mahakama. Sasa hivi wamama hawana haja ya kuweka vijiti, waje hapa, hospitali ipo, madaktari wazuri wapo, maji sasa hivi hakuna kubeba kichwani, mabomba kila sehemu yapo, na mahakama hakuna kwenda mbali, sasa hivi mahakama iko Nyakasangwe. Napenda kuwashukuru sana na kuwatakia kila la heri kwa kazi nzuri ambayo wameitenda, kwa sababu sio kazi rahisi, ni juhudi ambazo walizonazo pamoja na upendo walionao kwa wananchi wake wote. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kazi yao nzuri sana. Hapa madaktari wako wazuri wenye uweledi mkubwa sana. Tunawashukuru sana.
Mimi naitwa Ana Mkumbwa, mkazi wa Nyakasangwe, niko mbele yenu hapa nikimshukuru Mungu sana. Tunamshukuru Mungu ametutendea mambo makubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo wote hatuna budi kumshukuru. Tazameni maji haya yanavyomwagika hapa, ni kwa ajili ya rais yetu pamoja na viongozi wetu wa serikali ambao tumewachagua akatupatia kwa ajili ya kuleta maendeleo katika nchi yetu ya Tanzania. Jamani, tuseme nini? Pigeni makofi akina mama, akina baba wote tushukuru. Haya mafanikio yote mnayoona makubwa hapa yanaonekana katika nchi yetu na Kasangwe yetu. Mnaona maji, mnaona tulikuwa tunahangaika, tunaenda mabwani kuchimba maji ya visima. Mnaona hospitali wa kina mama tulikuwa tukifungua tulikuwa tunapata tabu. Saa zingine tunabeba, saa zingine mnaona yani hata vibajaji tulikuwa tunalia, maana sasa hivi mnaona hospitali iko hapa. Tunaenda kwa raha hospitali, tukiona tumezidiwa sana, tumeletewa mpaka gari ambulance ya kutubeba mpaka Mwananyamala. Jamani, tuseme nini? Tulikuwa na kesi zetu tunaenda mpaka nani hii huko sijui huko Kawe huko mpaka Usabei, tunaenda mpaka huko, lakini sasa hivi mnaona rais wetu Samia Suluhu Hassan anavyotenda makubwa pamoja na viongozi wetu tuliowachagua. Jamani, tuwaambie nini?
Miaka mingine.
Miaka mingine tena watakaokuja, Mungu awabariki sana. Tunaona maendeleo yatazidi, maana hivi vyote vinavyotendeka tunaamini kwamba ni kwa ajili ya nguvu zetu tunazotumia pamoja na viongozi wetu, na tunatakiwa tuwe na umoja, tushirikiane na viongozi wetu, maana sisi bila kuwa na umoja na upendo na amani, yani hakuna kitachofanyika.
Kwa jina naitwa Bethwel Suleiman Mkumbwa, mkazi wa Nyakasangwe. Namshukuru mama yetu kipenzi chetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi aliyoweza kufanya. Kwa kweli ni furaha iliyoje. Mungu ambariki, ampe maisha marefu.
Amen.
Wananchi waliojiandikisha tusikose kupiga kura.
Tumpe namba moja mama yetu kipenzi chetu Mama Samia Suluhu Hassan, tumpe kura zote za ndio, tumpe kura za ndio. Kwani nini? Haya mambo mengine, hakuna mtoto anayezaliwa na kutembea. Kwa nini nasema hivi? Wananchi, waandishi wa habari, mmeona tulikotoka kule mahakamani, tumefika kwa Bugdha kidogo, tumetoka pale tumefika sehemu ya kuelekea hospitalini. Kwa kweli njia si rafiki. Kwa hiyo miundombinu najua iko kwenye utekelezaji, kama mlivyosikia mlivyoambiwa. Kwa hiyo mimi naridhika kwa sababu tulivyoanza sivyo ilivyo sasa hivi. Kama hatutaridhika kwamba mtoto hazaliwi na kutembea, basi hatutashukuru, hatutaweza. Hata ukipewa kitu kikubwa zaidi hutashukuru. Shukuru kwa hili lililoanza kufanyika. Kwa hiyo namshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi anayo.
Kwa jina naitwa Mwalimu Caroline Magoti, mwalimu mkuu wa shule ya awali na msingi Josephat Gwajima. Kwanza nitaanza na historia fupi ya shule hii. Shule ya awali na msingi Josephat Gwajima ilianza tarehe 19 mwezi wa pili 2024, kwa maana mwaka jana. Shule hii ilianza na idadi ya wanafunzi 129, kati yao wanafunzi 49 walikuwa ni shule ya awali na wanafunzi 79 walikuwa shule ya msingi kwa maana grade 1. Na shule hii inaendeshwa kwa mchepuo wa lugha ya Kiingereza na ina idadi ya walimu. Shule ilianza na idadi ya walimu 7, kati yao walimu wawili walikuwa wa kiume na walimu watano walikuwa wa kike. Kadri miaka inavyoenda tunatarajia kuwa na idadi kubwa, kwa maana kwa mwaka huu tumeongeza darasa, kwa maana tuna darasa la awali, darasa la kwanza na darasa la pili ambalo linafanya idadi ya wanafunzi kufikia 272. Kwa maana hiyo ni maendeleo makubwa katika kata yetu na maeneo haya Madale.
Kwa kiwango cha lami inayoanzia kontena kuungana na hii inayokwenda Goba, lakini pia anajenga barabara ya kuanzia Kisauke mwisho kwenda Mbopo na kwenda Ubungo, ndio kazi yake. Kama mnavyoona wameshaanza hapa, wanafanya kazi ya kuhamisha nguzo za umeme pamoja na mabomba ya maji ili kazi iweze kuanza.
Kwa jina naitwa Ramadhani Rashidi Mdaki, mkazi wa Mivumoni, kata ya Wazo. Napenda kuishukuru sana serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa mazuri ambayo yamefanyika hapa toka nimehamia hapa. Nimekuja hapa Mivumoni hapa, tulikuwa tukunywa maji kwenye vidimbwi. Nilikuwa namsindikiza mke wangu saa 9 usiku kwenda kulinda maji, yanavujia kidogo kidogo, na hatimaye tunajaza ndoo tunarudi nyumbani. Lakini mpaka leo maji tunaoga mara tatu, unaoga unavyotaka, unakunywa unavyotaka. Ni jambo ambalo lilikuwa tatizo sana kubwa sana. Lakini kulikuwa hatuna shule hapa. Sasa hivi tuna shule ya msingi iko vizuri, tuna shule ya sekondari iko vizuri. Kwa hiyo mambo yote magumu ambayo yalikuwa hayapo katika mtaa huu yapo, lakini kubwa yote tisa, barabara ya lami. Ni jambo ambalo lilikuwa ni ndoto, ndoto, ndoto ambayo ilikuwa haitegemeki. Tumepata shida sana. Sisi tunakwenda Tegeta kwa gharama, lakini leo ikifika lami hii tuna imani kabisa kwamba tutakuwa tunaenda Tegeta kwa muda wote, tunaenda kuongea, tunapiga kijiwe Tegeta, tunarudi kulala Mivumoni, nauli itakuwa bwelele. Lakini niseme tu kwamba mazuri huwa hayaishi. Chama cha Mapinduzi kimefanya mambo mengi sana mazuri na ya kuigwa mfano. Nataka kusema hivi, asiyeona basi aone. Hata kama unasema kwamba mimi ni mpinzani, lakini mazuri yalifanyika kwa Chama cha Mapinduzi, lazima useme kwamba kweli kwa hili siseme ifanya kazi. Niombe, najua tuna mambo mengi, niombe sasa, kwa kuwa lami tumepata, serikali iwaambie TARURA waongeze bajeti hizi barabara ambazo hazivukiki ziweze na zenyewe kupatiwa bajeti, waweze watu kuvuka. Tuna shida, tunakosa hata vivuko, lakini imani yangu ni kwamba baada ya kuisha hili, na imani na diwani ataingia sasa kwenye barabara hizo za mitaani, na mwisho wa siku Patakuwa safi.
Jina langu naitwa Madamu Adelina Machanike Kitundu, natokea mtaa wa Mivumoni, kata ya Wazo. Awali ya yote, kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ujio huu wa Mheshimiwa Diwani. Lakini pia sisi kama wamama wa Mivumoni tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuona kwamba Mama Samia ni kwa namna gani ambavyo ameweza kutujali, hasa kwa kutuletea kempu ambayo inakwenda kutengenezea barabara yetu ya Mivumoni. Tulikuwa na kilio kikubwa sana kama wamama, hasa kwenye kipande cha wamama na upambanaji wa watoto kuwakimbiza kwenye mazahanati wakati ule mgumu wa barabara zetu. Lakini Mama Samia, popote pale ulipo, salamu zako kutoka kwa wamama wa mtaa wa Mivumoni, kata ya Wazo, tunasema inshallah Mwenyezi Mungu akujalie miaka mingi, uishi miaka mingi. Asante sana. Lakini pia tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya sisi kama wadau wa Mivumoni. Pamoja na kuwa tumepata site ya Mivumoni kwa ajili ya utengenezaji wa barabara, wapo watu ambao wamejitoa kwa ajili ya kuitumikia hiyo barabara ambayo inatakiwa iende kwa spidi ili tuone namna gani ya maendeleo, kwa sababu barabara ni maendeleo. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Diwani, tunaomba barabara yetu iweze kutengenezwa kwa uharaka. Lakini pia ombi letu la msingi na kubwa sana, tunaomba sana, wako watu ambao waliingia site kwa ajili ya kupambania utengenezaji wa barabara kama vibarua walijitoa. Tunakuomba Mheshimiwa Diwani, wale watu wa kwanza ambao waliingia humo ndani, ikiwepo sisi wakina mama, tunaomba sana utakapokwenda kuongea kwenye vikao vyenu ndani, basi watu wa kwanza walioingia kuchimba visiki, madimbwi, manini, wapewe kipaumbele cha ajira. Wadau tuko wengi na wazawa tuko wengi, lakini yote kwa yote tunaomba kuwapambania wenzetu ambao walianza kuingia humo ndani na kupambana juu ya utengenezaji wa barabara. Walitengeneza kwa moyo, walitengeneza kwa furaha, walitengeneza kwa nguvu, kama watu walivyojitoa uchimbaji wa mitaro wakati wa maji. Hii yote ni kuona namna gani tunataka barabara ya Mivumoni iende kwa spidi. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, tunakuomba sana, tuko chini ya miguu yako. Wape watu wa kwanza walioingia kufanya kazi ndani ya site kipaumbele cha ajira. Nadhani wenzetu wako wengine ambao pia wanahitaji ajira, site inahitaji watu wengi, lakini tunaomba priority kwa wale watu ambao waliingia na kuanza kazi. Asante.
Kwa majina anaitwa Hawa Rashid Mafumbi, katibu wa siasa na uenezi na mafunzo kata ya Wazo. Kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pili tunapenda kuishukuru serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi kupitia kata yetu ya Wazo, wilaya yetu ya Kinondoni, mkoa wa Dar es Salaam, Tanzania. Tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa mambo mbalimbali ambayo alofanyika ndani ya miaka mitano kupitia diwani wetu Leonard Tungaraza Manyama. Miaka mitano iliyopita wanawazo tunaijua, sio miaka mitano ya sasa hivi. Tuna uwezo wa kusimama majukwaani na kuyasemea mengi yaliyofanyika na mazuri yaliyofanywa na serikali iliyopo madarakani ya Chama cha Mapinduzi. Tuna mahakama, tuna kituo cha afya, lakini leo tuko hapa kwenye kituo hiki cha DMDP cha mtaa wa Mivumoni tunachoweza kwenda kutengeneza tu barabara. Lakini barabara hii ilikuwa ni kikilio kikubwa sana kwa wana Mivumoni, kutokea kontena mpaka pa eneo linaloitwa 6 Madale mwisho. Wanawazo, tuna imani na serikali iliyopo madarakani, tunasema Mama Samia mitano tena. Lakini si hayo tu, kero za shule asilimia kubwa kata ya Wazo, jamani, kazi imefanyika. Tuna vyoo vingi, tuna shule kubwa nyingi ambazo zinazoendelea kama tulivyotoka kutembelea shule ya English Medium Josephat Gwajima. Jamani, ndani ya kata ya Wazo hiyo ndio shule ya kwanza ya English Medium. Yote haya ni mazuri yanayofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, akifuatiwa mbunge wetu wa jimbo la Kawe, lakini bila kumsahau diwani wetu ambaye tuko naye kwenye msafara wa ziara hii Tungaraza Manyama. Lakini mitano ya Manyama anaacha historia kubwa ndani ya kata ya Wazo. Mambo makubwa yamefanyika kupitia serikali na uwakilishi wake ndani ya serikali kupitia ngazi za mitaa, ngazi ya kata, ngazi ya jimbo, mpaka kutuwakilisha bungeni na Mheshimiwa Rais kutusikia.
Tunamtaka arudi gombea Manyama.
Lakini hatuna mengi, tunaiombea mema nchi yetu ya Tanzania na kuitakia amani kuelekea uchaguzi wa miaka hii inayoendelea mitano tena ya Mama Samia. Ninaomba na Mivumoni, kazi na utu inafanyaje? Tunasonga mbele. Mama Samia tumpe mitano tena.
No working. That's
The first part was there. Mufumi there, we need to make a road let our people pass there.
Okay, so we wish you all the best. We are together with you. We cooperate together to complete the project within time. Thank you so much.
Huu mradi wetu, kwa sababu huu mradi umetujia nyumbani, kwa hiyo sana sana atakaopewa priority ni watu wa nyumbani. Haya, nataka niwahakikishie kuwa process yote ya uajiriji, process ya kwanza kwa watu ambao hawapo ni professional, sana sana vibarua na hata ambao wana ujuzi wa kitu fulani, maombi yanapitia sasa kwanza kwa nini, kwa mwenyekiti, kwa sababu ikitokea yote, huu ni mradi na huu ni mradi na unasimamiwa. Ikitokea kitu chochote kimeharibika, mtu haonekani, imetokea emergency yoyote, kumfahamu mtu tunapitia kwake huyu hapa. Ndio maana tunachukua taarifa kwanza kwake huyu, ndio mtu tumwajiri. Kwa hiyo first priority, msijali kuhusu ajira, watu wengi mtaajiriwa. Mradi ni mkubwa, utahitaji watu wengi, mtanufaika kwa mengi.
Nimefurahi kuwaoneni kwa wingi wenu. Bado na ziara ndefu ya miradi mingi na viongozi wangu na waandishi wa habari, lakini kwa ile ambalo mmenieleza, nitaomba tu kupitia kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa nipate majina ya wale wote ambao mlishughulika na uandaaji wa hii kempu, na nitashukuru sana nikipata jina pamoja na namba ya simu, ili tutakapowaelekeza hawa wakandarasi wakupigie simu moja kwa moja. Tumeelewana eh? Sasa ninaelekea shule ya sekondari Mivumoni kwenda kukagua madarasa, maabara na ujenzi unaoendelea pale. Nawashukuruni sana, tuko pamoja. Asante sana, asante, asante.
Naitwa Madamu Adelina Machanike Kitundu, natokea kata ya Wazo, mtaa wa Mivumoni. Nimejisikia vizuri sana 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 kwa sababu nahisi nilikuwa natembea na kansa ambayo ilikuwa inanitafuna ndani ya moyo wangu kwa muda mrefu bila kupata majibu. Lakini kutokana na majibu ambayo nimejibiwa hapa na HR mbele ya uongozi wa Mheshimiwa Diwani, nasikia niko vizuri sana. Yani nimebeba nafasi kubwa ya wenzangu, wapambanaji wenzangu ambao tulikuwa tuko ndani tukipambana, na mwisho wa siku tulikuwa tumebaki tumefunikwa na kitu kizito, hatukuwa tunajua hatima yetu. Lakini hatima ya majibu ya HR yametuweka sehemu moja nzuri sana, yametufanya tutembee kifua mbele. Inshallah tunamwombea Mwenyezi Mungu HR wetu maisha marefu, na sisi wenyewe wapambanaji basi Mungu atupe afya tuendelee kusubiri ajira kwa nguvu zote. Neno langu zuri la kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ulipo dokta, mama mpambanaji, mimi kama mwenyekiti wa wapambanaji wa wakina mama kwenye mradi wa mtaa wa Mivumoni kata ya Wazo, tunakuahidi mitano tena, unapita kwa kishindo, unapita bila kutetereka mama, kwa fadhila zetu ulizotufanyia za kutupatia barabara mtaa wa Mivumoni kata ya Wazo, kiu ambao tulikuwa nao ndani ya muda mrefu. Mama, mitano tena tunakupambania.
Kwa majina naitwa Madam Redempta Bernard Runja, mkuu wa shule ya sekondari Mivumoni. Shule yetu ni shule ya kata iliyoanza mwaka 2018 ikiwa na wanafunzi 302 na sasa ina wanafunzi 1133. Nianze kwanza kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maendeleo makubwa ambayo imetusapoti sana hasa katika kipengele cha elimu. Kuanzia mwaka 2020 2025 kuna mabadiliko makubwa sana katika sekta yetu ya elimu, hususani katika shule yetu ya Mivumoni. Lakini tumejengewa madarasa mawili, tumejengewa pia maabara. Hayo yote yamefanywa chini ya kiongozi wetu mkuu Dr. Samia Suluhu.
Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Memory Makweta, mchungaji wa kanisa la UEBT Alfa na Omega, niko Madale hapo. Ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania kwenye kata yetu ya Wazo. Leo tumekuwa na msafara muhimu sana wa baraka, msafara wa kwenda kuthibitisha ile kazi ambayo imefanywa kwenye kata yetu ya Wazo. Katika kutembea kwetu tumethibitisha kweli kazi imefanyika, na ukisoma maandiko kwenye Biblia, Yesu Kristo kuna wakati aliwaambia watu kwamba kama hamtaniamini mimi, basi ziaminini zile kazi ambazo ninazifanya. Kwa hiyo na sisi kwa kutembelea kwetu hii miradi mikubwa mizuri ambayo imefanyika kwenye kata ya Wazo, Tumeamini kweli serikali imefanya kazi. Kwa hiyo nianze kutoa pongezi za dhati kutoka kwa Mheshimiwa Rais, pongeza kwa kazi hii kwenye kata, lakini pia nampongeza diwani kamanda ambaye amejitoa kwa nguvu zake kuhakikisha anayapeleka haya maendeleo pale ambapo yanatakiwa kufika. Kwa kusema hayo machache, niseme tu asanteni.
Naitwa Idaya Magembe, mwenyekiti wa tawi la Mivumoni. Ziara ya Mheshimiwa diwani kwa kweli ni nzuri sana. Tumeangalia miradi aliyoifanya Mama Samia kweli ni mingi, na diwani wetu amepambana, miradi yote imekamilika, miradi mizuri. Tunapenda shule kama hivi, madarasa yapo kibao. Kwa kweli tunafurahi sana. Mama Samia Suluhu kazi aliyoifanya ni nzuri sana, tena ni kubwa. Tena tunashukuru sana wananchi wa Mivumoni kwa kuangalia kwa shule imejengwa kwa nguvu zake, nani soko limejengwa kwa nguvu zake, miradi ya barabara zote nne kwenye mtaa wa Mivumoni inaendelea. Hatuna shida yoyote na diwani wetu yuko vizuri, na tunamshukuru Mungu kwa kweli ametupatia diwani mwenye maono na kuona wananchi wana shida gani. Watanzania kwa ujumla wote mpambane ili mama aweze kupita. Kazi za mama zimeonekana, mama amefanya miradi mingi, sio huku sio huku Mivumoni tu, wala sio kata ya Wazo tu peke yake, Tanzania nzima barabara za lami zimeenea. Ukiangalia miradi mwendo kasi inakuja kwa kasi kama alivyo mwenyewe mama. Mama kwa kweli amepambana na mama ameupiga mwingi. Na imani na diwani. Oya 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 diwani kweli.
Mheshimiwa Diwani na kamati nzima ya maendeleo ya kata ya Wazo, karibuni sana shule ya msingi Twiga. Mimi naitwa Mwalimu Janet Aniseti Mlenge, ndiye mwalimu mkuu wa shule ya msingi Twiga. Shule hii ya msingi Twiga ni mojawapo ya shule 9 za serikali zilizopo katika kata yetu ya Wazo. Shule hii ya msingi Twiga ilianzishwa tarehe 28 mwezi wa 3 mwaka 2022 ikiwa na vyumba 8 vya madarasa na tulikuwa walimu 15 ambapo wanafunzi walikuwa 874 walipunguzwa kutoka shule ya msingi Wazo Hill na kuanzishwa shule hii mpya. Na shule ilikuwa imepata uongozi wa kamati ya shule ikiongozwa na ndugu Enoki Manyofu. Ndio ilikuwa ni mwenyekiti wa hii kamati. Kwa hiyo tulivyoendelea, shule hii ikaongezewa tena vyumba vya madarasa na serikali kuu tukaongezewa vyumba 3 vya madarasa pamoja na mapato ya ndani ya manispaa. Tumekabidhiwa vyumba hivyo vikafanya kuwa vyumba 11. Lakini pia muda si mrefu 2023 24 tukapata mradi wa busti. Mradi wa busti tukaongezewa vyumba 3 vya madarasa pamoja na choo cha matundu 6, ambapo mradi huu umeshakabidhiwa na vyumba hivi tayari kwa kutumika. Awali ya yote tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu na pia tunamshukuru mama yetu mpendwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kwa jitihada zote anazozifanya mpaka kufikia hapa, bila kumsahau baba yetu Mheshimiwa Diwani na jopo lake lote na uongozi mzima wa manispaa kwa ushirikiano wa wananchi nao pia. Kwa kweli Mungu abariki haya madarasa sasa hivi kweli yanashinda hata nyumba zetu za kulala. Watoto wako kwenye mazingira mazuri na mazingira ya kupendeza.
Jina langu naitwa Saidi Nasoro Kiwea, ni mkazi wa Kisanga. Mimi kama mwananchi wa kawaida, na kwanza kabisa namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri kwa ujumla kuhusu taifa letu la Tanzania. Mwenyezi Mungu amlinde kwa viumbe vinavyoonekana kwa jicho la nyama, na amlinde kwa viumbe ambavyo havionekani kwa jicho la nyama.
Amin.
Mwenyezi Mungu ndiye anajua, na Mwenyezi Mungu amjalie malengo yake anayofikiria kuhusu nchi yetu ya Tanzania, basi aweze kwenda salama na amani.
Amin. Amin.
Mheshimiwa Diwani, Sisi tunakupongeza kama wananchi wa Kisanga kwa kipindi chako hiki ulichokasha miaka 5 ndio umefanikisha hizi shule na ukafanikisha madarasa 5 pale sekondari.
Naam. Nashukuru sana. Sekondari ni kweli.
Madarasa 5 ni mazuri, yamepigwa rangi, tiles, gypsum kama kawaida. Lakini vile vile ukafanikisha mradi wa maji mafuriko. Kulikuwa kuna changamoto ya maji, maji kule yanaenda kama kawaida. Na sasa hivi pale zahanati kuna ukarabati mdogo sehemu ya kina mama, sehemu ya kupata mtoto mdogo. Yale mambo yanaenda vizuri. Lakini palipokuwa na mazuri, changamoto hazikosekaniki.
Hazikosekani. Ni kweli.
Ukienda leo Marekani, ukimuuliza Bill Gates atakwambia ana changamoto.
Ni kweli.
Na sisi Kisanga tuna changamoto.
Ni kweli.
Changamoto zipo kama zifuatavyo. Hii barabara mnayoiona mliokuja nayo hii, sisi wananchi wa Kisanga tuna miaka 2 hatutimizi wajibu wetu ipasavyo kwenda kuzika. Kwa maana hiyo umbali wa kilomita 1.5 tunazunguka kilomita 6. Kwa maana tunaenda juu tunazunguka mpaka kontena, ndio tunaelekea mafuriko kwa ajili ya kwenda kuwasitiri ndugu zetu waliotangulia mbele za haki. Kwa hiyo nakuomba Mheshimiwa Diwani pamoja na serikali kuu ambaye ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi wana Kisanga tuna miaka 2 hatujawahi kupita barabara hii, ambacho ni kipande kama cha kilomita 1 tu ambacho kifunguliwe tuweze kwenda kwenye makaburi kwenda kuwasitiri ndugu zetu. Jambo lingine, sisi tuna shule kongwe mbili. Tuna sekondari na tuna shule ya Wazo. Ni shule zilizozeeka. Hata ukienda hospitalini unaambiwa wazee kwanza, vijana mnafuata.
Baadaye.
Lakini hii shule ya Wazo yote ina mashimo. Hadi walimu kwa kweli wanafanya kazi nzuri, hawatelezi wakadondoka. Ngazi zimechakaa, miundombinu imekuwa sio mizuri, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu walimu wanavumilia, wanaendelea kufanya kazi zao vizuri sana. Mungu awabariki. Kwa hiyo namuomba Mheshimiwa Rais pamoja na wewe diwani na Mheshimiwa mbunge Gwajima, wote kwa pamoja mshirikiane kuhusu shule yetu ya Wazo iweze kufanya ukarabati uliokuwa salama na amani.
Tumeyapokea, tutayafanyia kazi. Juu ya barabara nilishaongea na mwenyekiti, tulikuwa tunasubiria sasa mvua ziondoke. Hatutaka tusumbue barabara tena.
Naam.
Kwa hiyo tunaamini mvua zikikatika ndio barabara namba 1 ya kuanza nayo.
Inshallah.
Kwa sababu kwa kweli imekuwa ni kilio cha muda mrefu na mwenyekiti amekuwa anaipambania sana. Kila tukiwa kwenye vikao tukikutana ni barabara ya makaburini.
Naam.
Nadhani tushakuja na mkuu wa wilaya kwenye msiba wa mwenyekiti wetu aliyetangulia mbele za haki.
Inshallah.
Ahadi ya serikali iko hapa.
Naam.
TARURA waje waijenge kwa kiwango kizuri cha changalawe na yale madaraja kule na vivuko vikarabatiwe.
Amina.
Imeshapita kwenye mchakato, tusubiri tu hizi mvua ziondoke waanze kazi.
Mungu awasimamie.
Basi wana Kisanga tunawashukuruni sana. Tunawatakia kila lenye heri. Bado tunaendelea na ziara yetu, lakini sisi tunasema Mama Samia,
Naitwa Esther Konas, mkazi wa mtaa Kisanga, kata ya Wazo. Kwa kweli ziara ya Mheshimiwa Diwani tunamshukuru sana kwa ziara hii. Hii yote anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, kukagua miradi yote ambayo imekamilika na kuiandikia. Kwa hiyo tunampongeza sana kwa ziara. Mama Samia tunampongeza sana kwa juhudi zake anazofanya. Kwa kweli tunampongeza Mama Dr. Samia Suluhu Hassan, tunampongeza sana kwa kazi. Wananchi wa mtaa Kisanga kwa pamoja tushirikiane kutunza shule yetu hii na vile vile tushirikiane kwa hali na mali na kuhakikisha Mama Samia mitano tena. Sababu hii shule imetokana na shule ya msingi Wazo Hili, ndio ikazalika hii Twiga Wazo Hili. Kwa kweli tunashukuru sana kwa sababu wanafunzi walikuwa wengi sana katika shule ya Wazo. Kwa hiyo tumepata shule ya Twiga Primary School. Kwa kweli tunashukuru sana na tumepata faraja kwa Mama Samia kutujengea jengo kama hilo zuri, linapendeza kwa kweli, linapendeza kwa kweli.
Mama Samia, kazi na utu, kazi na utu.
Songa mbele, tunasonga mbele.
Sasa mtuwie radhi, tumewakaliza muda wa kutosha, lakini kata ya Wazo Mama Samia amefanya mambo makubwa, tuna miradi mingi. Kwa hiyo tangu asubuhi saa 3 tuko kwenye ziara, ndio tumefika hapa Wazo na bado tunaelekea maeneo mengine sasa ukanda wa Salasala. Waandishi wa habari, hapa ni shule yetu mpya ya msingi ya kisasa kabisa ambayo inajengwa hapa mtaa wa Wazo. Ni shule ambayo itakuwa shule ya ghorofa. Ndiyo shule ya kwanza ya ghorofa kwenye kata nzima ya Wazo. Kuanzia hapa zitajengwa na nyingine nyingi. Wananchi wa mtaa huu wa Wazo walikuwa na kilio cha shule. Walimuomba Mheshimiwa Rais wapate shule ya msingi. Watoto wetu wamekuwa wanatembea kwenda mbali. Mmeona waandishi wa habari kule tulikotoka ndio watoto hapa wengi wanakwenda kule. Wengine wanavuka barabara wanakwenda Kunduchi. Lakini sasa tunaamini mwaka huu 2025 shule hii itakamilika ya ghorofa na watoto wataanza kusoma hapa Watapata elimu bora. Kwa hiyo viongozi wangu pia wa dini, mashehe wangu na wachungaji, mnaweza mkaona wanasema huduma za afya na elimu ni ibada kamili. Kwa hiyo hii ni ibada hapa kwa Mheshimiwa Rais, ametupatia wananchi wa Wazo na sisi tunamshukuru sana.
Kwa majina naitwa Mario Peter Gandie, ambaye ndiye mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mivumoni, na kwa sasa niko hapa kama msimamizi wa ujenzi huu wa shule mpya hii uwanja wa Panga ambayo tutaita Leonard Manyama kama Mungu akipenda. Nia yetu shule hii itakapofika Januari, basi watoto wetu wa shule ya msingi wa hapa waanze kusoma hapa, tuwapunguzie ule umbali watoto wanakokwenda kule Kunduchi, wale wanakwenda Pius Msekwa waje wasome hapa. Kwa hiyo Mungu akipenda, matarajio yetu mwezi Januari basi shule ifunguliwe, wanafunzi waanze.
Kwa jina naitwa Amos Byakutwa, ni mwenyeji mkazi wa mtaa wa Wazo, kata ya Wazo. Kwa niaba ya wananchi ambao mimi nimepata nafasi kuongea, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Hili jambo alilitamka na mimi nikiwa shahidi wa nani kwenye mtaa wa Wazo, alisimama pale akaeleza kilio chetu sisi, na tunakuwa tunapata shida, hatuendi kwenye shughuli zetu, tunavusha watoto, inabidi tena tuache shughuli zetu tufuate watoto kuwavusha, kuwarudisha majumbani. Lakini kwa huruma yake na kwa kuelewa na yeye kwamba ni mama, anaelewa uzito tunaofanya sisi wazazi wenzie. Kwa hiyo shule hii ni mojawapo kabisa ya kioo kuonyesha kwamba anatujali na anatukumbuka kwa namna tunavyohitaji kupata mahitaji. Lakini pia sitaacha kumkumbuka mbunge wetu ambaye ni Mheshimiwa Gwajima kwa namna walivyoweza kutupigania. Tunaye Mheshimiwa diwani hapa Leonard Manyama, tunamshukuru sana kwa hicho alichokifanya. Pili, mwenyekiti wetu wa mtaa, hili eneo lilileta shida sana. Ilifika pahala watu wakasema kwamba eneo hili ni eneo mwenyekiti wa mtaa kauza. Lakini kwa kuwa mimi nilikuwa kwenye Chama cha Mapinduzi, nikawa ninajua, ninaambia watu bango liko pale ni la halmashauri. Je, mashauri atakwenda kuinunua serikali kuuza eneo hili kwa watu binafsi? Sasa ikawa ni ngumu watu kuelewa, lakini ilifika pahala watu wakaelewa na kuhakikisha kwamba eneo hili limetolewa kwa ajili ya mahitaji ya wananchi, si kwamba kwa ajili ya mtu binafsi. Sisi sote tuendelee kuwa pamoja, kuunga mkono nguvu, kuweka kila aina ya ulinzi katika maeneo haya, watu wasiondoke na vitu pasipokuwa na matarajio tunayowategemea. Hakuna nchi ambayo ni salama na sahihi kama Tanzania.
Kweli kabisa.
Tunatembea, hatuombi vitambulisho, tunakuwa wazembe kwenda kuchukua vitambulisho serikali za mitaa kwa sababu moja kubwa. Naomba leo muelewe. Baba zetu, kwa mimi ninaelewa, lakini walioko chini yangu, unakuta baba hajawahi kuambiwa amekamatwa au mama kwa ajili ya kitambulisho. Ndio maana leo tukiambiwa serikali ya mtaa anatoa vitambulisho, watoto wetu hawana umuhimu wa kwenda kuona vitambulisho. Wamekuja kuona umuhimu baada ya kuona kwamba kunahitajika kwenye mitandao. Lakini hiyo yote ni kwa ajili ya nini? Serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tunalala, tunatembea, watoto wetu wanaenda shule, akina mama hawana mawazo ya kuwafata. Sasa tuipe nini Chama cha Mapinduzi mitano tena kwa
Asante sana. Ndugu zangu, nawashukuruni sana. Jana nilipigiwa simu nikiwa kwenye vikao na baadhi ya wananchi ya kwamba kuna ukuta unawekwa huu uzio, nadhani ni utaratibu wa ujenzi, kwa sababu magorofa lazima waweke uzio kwa mujibu wa sheria. Sasa nikaambiwa wanaziba barabara, nilishtuka sana, nikasema kwa nini mkandarasi anataka kugombana tena na wananchi wangu? Kumbe kufuatilia, nilihisi ameweka mpaka kule kwenye barabara kubwa. Nikasema kwa nini azibe barabara hiyo kubwa, wananchi waende wapi? Kumbe baadaye nikaambiwa ni huku. Lakini namshukuru Mungu, nikamwambia mwenyekiti wa mtaa na mtendaji wafike hapa haraka, na nikampigia mkandarasi, hawa wananchi waachiwe sehemu ya kupita, wasibanwe mpaka kule, waendelee kupita. Tunataka tuishi na wananchi na majirani kwa amani. Niwahakikishieni tutasimamia mradi kwa ukaribu, na niwaombeni muwe walinzi namba moja wa huu mradi. Sawa ndugu zangu? Matirio haya sio fedha za mkandarasi wala za Manyama, ni za serikali ya Jamhuri ya Muungano na ni kodi zetu sisi wa Tanzania. Tumeelewana eh? Kwa hiyo ni kodi zetu sisi wa Tanzania. Sasa tulinde nondo, Tulinde kokoto na chochote kilichoko hapa, msiruhusu mtu yoyote usiku akaja akachukua akaondoka nacho, awe mjenzi awe mwananchi jirani mahali hapa, tuwasimamie. Lengo letu tunataka Januari watoto wa Wazo wasiende mbali, wasome hapa, wasome hapa, na ikiwezekana, Mungu akijalia, mambo yakienda vizuri kama nilivyofanya kwenye shule zingine, tutawaomba isianze tu darasa la kwanza. Tukipima tukaona kuna watoto wengi wako mbali, angalau tuvute na tupate walimu hata mpaka darasa la 4 waanzie hapa, yaani tuwatoe kule sasa waje hapa, wasiendelee kwenda huko mbali.
Changamoto ya eneo hili hakuna ambaye hafahamu. Tulipewa majina ya kila aina. Mtendaji wa kata Sylvester Antonia, na yeye angeona kwamba hii eneo mbona linaonekana lina mgogoro, alikuwa na wajibu au uwezo wa kumwambia mkurugenzi tusipeleke shule pale, kuna shida. Lakini baada ya kuliona kama yeye mtendaji wa kata kasema hapana, mtaa wa Wazo una wakazi wasiopungua 33,449. Tuna haja ya kupeleka shule. Na bahati nzuri eneo hili lilikuwa sio eneo la serikali, ni eneo la watu ambao wako sita, ambao sisi kama serikali ya mtaa tulikaa na kuzungumza nao, wakakubali kulitwaa kwenye serikali ili tuweze kujenga shule, na wao wakakubaliana kwamba watapewa kitia jasho, wakakubali wakalitwaa. Lakini wachache ambao ndio walikuwa wanaingiza mambo ambayo yasiyokuwa ya msingi na kudanganya danganya vitu ambavyo havikuwepo kabisa. Lakini niwashukuru sana wananchi wangu kwa kunitia moyo, hamkurudi nyuma. Kwa wale ambao walishiriki mwanzo mwisho, hatukuchoka kuhakikisha kwamba tunapigania shule iweze kujengwa, iwe mvua iwe jua. Lakini mheshimiwa mbunge, wakati mheshimiwa rais anapita pale Tegeta, alikuwa nafikiri anaelekea Bagamoyo, mheshimiwa mbunge akasema Wazo hakuna shule, hakuna chochote, hawana mradi wowote ule. Mheshimiwa rais akakubali, tafuteni eneo. Anayetafuta ni nani? Si serikali ya mtaa? Tafuteni eneo. Tukaongea na wenye eneo, wakatupa. Shida, watoto wanataka kucheza mpira. Hata mimi nacheza mpira. Uwanja huko pale Canada, maeneo ya pale Chatembo kuna mpira, Kisanga upo mpira, wakacheze. Lakini shule ni hivi, ukaletewa vitu viwili, unataka mpira, unataka elimu, utachagua kipi? Elimu. Sasa si ndio hii hivi gorofa hizi mbili kweli tulianza kuvutana, diwani anasema mwenyekiti, kama ndio hivyo mimi nagombana na madiwani. Jimbo la Kawe lina kata 10. Ndani ya zile kata 9 wakawa wanahitaji mradi huu uondoke. Diwani msomi Leonard Manyama akakomaa, wakakomaa na mtendaji wa kata Sylvester Ntonja. Aisi, haiwezekani tukanyang'anywa tonge mdomoni, shule haitoki hapa. Huyu Mashauri kaja juzi tu, anafanikiwaje kujenga? Nafanikiwa mimi. Huyu ndio kapigana pesa wajenge Wazo kwamba anataka aache legacy, na sifa ya kiongozi yoyote yule unataka kuacha alama. Na nikapigana kwamba naomba ni hili jina hili shule hii iitwe Leonard Tungaraza Manyama. Na hii ishapita hiyo, tushamaliza hiyo. Mimi nikaona sasa kwenye kamati ya siasa barabara ziko kule, na mimi kamati ya siasa nasema machi mwenyekiti, tukupe barabara zile kule na wewe useme Mashauri Road. Ikapita hiyo. Baada ya kusema hayo machache, mimi niwashukuru wananchi kwa uvumilivu wenu. Mungu awabariki. Kuna mradi upo ndugu zangu wananchi, tuwe uvumilivu. Kwanza kuna mwendo kasi huko pale unaendelea ndani ya mtaa wetu unapita kuelekea Bagamoyo basi haya. Kwa hiyo kuna mradi upo wa kuondoa mafuriko na tulishapita zile sehemu zote. Tuendelee kuwa wavumilivu. Mafuriko baada ya muda mtaa wa Wazo itakuwa historia, kwa sababu na mwendo kasi unapita. Tutayagawa haya maji, yatakwenda mto Tegeta, mengine maji yatakwenda mto Nyakasangwe.
Mimi kwa jina naitwa Andenda Abasi Matipa, ni mkazi wa Wazo. Ziara hii naielezea, kwanza namshukuru sana, mshukuru Mwenyezi Mungu na mshukuru diwani na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia kwa hili jambo la kutujengea shule wanaokuja kusoma watoto wetu.
Na wajukuu, maana mimi hapa na mjukuu. Kwa hiyo yani nimelipokea kwa mikono miwili na nipata faraja sana kwa eneo letu. Kwa kweli namwambia Mheshimiwa Rais asante sana, na mitano tena Mama Samia asonge mbele.
Ndugu zangu wanahabari, hii shule ni moja mpaka kule tulikotoka, na zote zimejengwa awamu hii ya sita ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Tulianza na yale madarasa kule, atasema mwalimu mkuu, sasa tunajenga mengine ya ghorofa na yataendelea juu. Shule hii ndio shule pekee ya sekondari ukanda huu wa Salasala. Kwa hiyo ni shule muhimu na ndio maana ina watoto wengi na tunaitolea macho, na kwa kweli mwalimu mkuu amejitahidi, kazi ni nzuri sana inayoendelea hapa pamoja na bodi yake ya shule.
Taarifa fupi ya ujenzi wa vyumba 12 na matundu 22 ya vyoo kwa kamati ya siasa kata ya Wazo. Shule ya Sekondari Songoro Mnyonge ilianza kujengwa mwaka 2018 na kukamilika Januari 2022. Shule imesajiliwa kwa usajili namba S5661. Ilianza mwaka 2022 ikiwa na wanafunzi 506 na walimu 8. Mpaka kufikia Machi 2025, shule ina jumla ya wanafunzi 1526 wakiwemo wavulana 741 na wasichana 785. Idadi ya walimu ni 38 ambapo kati yao 29 ni waajiriwa wa serikali na 9 ni walimu wa kujitolea. Ndugu mwenyekiti kamati ya siasa, ujenzi wa vyumba 12 vya madarasa unatekelezwa shule ya sekondari Songoro Mnyonge iliyopo mtaa wa Kilimahewa Juu, kata ya Wazo, wilaya ya Kinondoni. Ujenzi huu unahusisha vyumba 12 vya madarasa na matundu 22 ya vyoo, ikiwa matundu 12 kwa watoto wa kike na matundu 10 kwa watoto wa kiume. Ndugu mwenyekiti kamati ya siasa, ujenzi wa vyumba 12 vya madarasa na matundu 22 ya vyoo ulianza rasmi tarehe 20 mwezi wa kwanza 2024 baada ya shilingi milioni 200 kuingia kwenye akaunti ya shule tarehe 22 mwezi wa 9 2023. Mkandarasi anayehusika ni Kenel Business Holding Company Limited ambapo alisaini mkataba tarehe 30 mwezi wa 12 2023.
Kwa niaba ya wazazi wa Songoro Mnyonge, sisi kama wazazi tunakushukuru sana. Tunakushukuru sana kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambayo ametufanyia Songoro Mnyonge. Tunamshukuru sana kwa sababu shule yetu kama ambavyo mkuu wa shule alivyoeleza ina wanafunzi wengi na kulikuwa na msongamano mkubwa, lakini kwa kutuletea darasa hili na kutujenga jengo hili imetupunguzia sana msongamano wa wanafunzi. Tunaomba turudishe shukrani na pongezi kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Eneo letu la shule limechanganyikana na wakazi, kwa mipaka yetu ya shule bado haijaeleweka vizuri. Tuna wakazi ambao wako katikati ya shule na watoto wetu wakati mwingine wanaenda kujificha kwenye hizo nyumba. Kwa tulikuwa tunaomba mipaka ya shule itambulike rasmi.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Naitwa Stella Mzengi, ni mkazi wa Kilimahewa Juu Salasala. Mheshimiwa mgeni rasmi diwani, tunakushukuru sana kwa upendo wako pamoja na majukumu mengi ulionayo, lakini bado umetutafutia muda wa kuja kutuona na kushuhudia yale ambayo serikali ya Chama cha Mapinduzi inafanya. Tunakushukuru sana. Kwa kweli hili swala la shule yetu, we are proud. Tunakushukuru sana sana na tunaomba ufikishe salamu zetu za shukurani kwa mbunge wetu na kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwa sababu unajua maendeleo ya nchi hii yanaenda kwa kasi sana, na sio kwa ajili tu ya ule utendaji, bali ni ule umakini wa Mheshimiwa Rais na timu nzima ya uongozi kwamba Watanzania wanahitaji nini.
Elimu ni kitu muhimu sana. Usipomsomesha mtoto, basi hilo taifa ni marehemu. Sisi tunakushukuru sana, tunaomba barabara zetu ziboreshwe. Kwa kweli ni matatizo. Nafikiri kama umetembea hata hapa ndani, mvua ikinyesha watoto wanapata shida sana sana, viatu havidumu, nguo hazidumu kwa sababu ya ile hali ya hewa. Tunakuomba sana, pamoja na mambo mengi ambayo unafanya, miradi mingi, lakini hili nalo utufikishie hata kwa mheshimiwa mbunge na timu nzima ya uongozi wa Wazo, kata ya Wazo na wengine wote. Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Rais, waambie tunawapenda sana, tunawaombea sana kwamba next time hii hatua tulionayo itakuwa mara 10. Mungu awajalie na kujalia kazi za mikono yenu. Asante sana.
Ninasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kwa majina naitwa Grace Betwel Mkubwa, ni diwani wa viti maalum wilaya ya Kinondoni. Natanguliza shukrani sana kwa Mheshimiwa Rais. Ametuona kata ya Wazo kwa upana zaidi. Ukiangalia sekta zote amezigusa. Sekta ya elimu, afya, mtaangalia tena elimu ilivyoguswa maradufu kupitia mpaka madawati yetu, lakini kupitia sasa hivi jinsi tulivyokuwa na ujenzi upya wa madarasa yetu pamoja na shule mpya ambazo zinakuja kata ya Wazo. Lakini pia mimi niwaombe wanawazo, tuna changamoto ipo ya barabara, hiyo inajulikana, ila kupitia mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ametuona kwa jicho la upana. Tuna barabara zetu zinaenda DMDP2, sasa tunaenda kupata lami. Ni swala la muda tu, lakini hata zile za ndani TARURA nao wametusikia. Tunaenda kupitisha greda, lakini tunaenda kuweka vifusi zile barabara ambazo hazipitiki. Niwaambieni kuweni mumwamini Mama Samia, mjue Mama Samia yupo na kazi amefanya, nyinyi mtakuwa mashahidi. Lakini pia tuna swala la mwendokasi jamani. Sasa hivi tutakuwa swala letu nauli ni ndogo, tunafika Kariakoo.
Ndugu zangu, hapa tuko shule ya msingi Kilimahewa Juu. Ni shule mpya, ni moja ya shule ambazo tumezijenga kwa awamu ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo mkiiona na majengo yake yote na ilivyopendeza, haikuwa hivi kwa kweli. Ndio maana nilikuwa namsifu mwalimu mkuu wangu mwenyewe, nimeshangaa. Nakumbuka siku ya kwanza tunaanza kuchimba msingi wa ujenzi wa hii shule na wananchi, haya ilikuwa ni almost janga kabisa, na maji yalikuwa yanapita huku maporomoko. Amefanya kazi kubwa na nzuri sana.
Kwa majina anaitwa Anna Michael Tem, ni mwalimu mkuu wa shule hii ya msingi Kilimahewa Juu na ni mwalimu mkuu mwanzilishi wa hii shule. Shule imesajiliwa tarehe 28 mwezi wa 3 2022. Nilipokea ikiwa na wanafunzi 1444 ikiwa na walimu 21. Lakini kwa sasa kutokana na nilipokea rundo kubwa la watoto wengine wamehama, mpaka sasa hivi nina watoto 1200. Shule iko vizuri kama mlivyoiona, haipendezi kimazingira tu, hata kitaaluma tuko vizuri sana. Mazingira kama mnavyoyaona, hii miti isingeweza kustawi bila maji. Wazazi waliweza kutuwekea maji, kutufanyia mambo mbalimbali, kuvuta umeme shuleni, kukarabati chumba cha darasa kilichoharibika gypsum, kurudisha nyingine na kuweka mazingira mazuri. Pia kama mnavyoona pale nyuma kuna jengo linajengwa pale la jiko kwa ajili ya kutumia, kuachana sasa na mambo ya kutumia kuni na mkaa, tuweze kutumia gesi. Zote hizi ni nguvu za wazazi kutokana na viongozi hawa. Kwa hiyo pia naishukuru kipekee sana jamii, wazazi kwa michango yao ya kujitoa kwa hali na mali kwa ajili ya shule yetu. Kipekee nishukuru pia uongozi wa kata, nishukuru jamii kwa ujumla, na shukrani nyingi sana ni kwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Elizabeth Omari Luhulo, tuko kwenye shule ya Kilimahewa Juu. Tunamshukuru Mama Samia kwa kutupa shule nzuri, watoto wetu wanasoma kwa kujinafasi. Tunamshukuru mwalimu mkuu kwa kutuwezesha watoto wetu kufaulu vizuri. Tunampongeza sana mwalimu mkuu, aendelee kutuboreshea watoto wetu. Tunamshukuru sana Mama Samia, aendelee kutupa misaada, asituache. Jamani, Mama Samia.
Mitano tena.
Kwa jina naitwa Suleiman Mziwanda, makamu mwenyekiti JMAT kata ya Wazo. Ama tuliyoyaona ni mengi sana, tunaipongeza serikali yetu, lakini kikubwa Kila mtu ashike katika nafasi yake. Kama ni hakimu afanye kazi vizuri katika uhakimu wake, kama ni mwalimu asimamie majukumu yake ya ualimu, lakini vile vile kwa mzazi naye asimamie majukumu yake yanayowajibika kwa mzazi juu ya mtoto. Lakini vile vile jukumu la kutunza hii miundombinu iliyoonekana ni jukumu la kila mtu katika ile nafasi yake. Lakini vile vile tunampongeza sana au nampongeza sana mwalimu mkuu kwa ibada aliyoifanya, kwani mwanadamu wa kwanza ambaye ni Adamu, wakati anashushwa aliambiwa usiende kuharibu mazingira huko uendako. Lakini vile vile walimu hapa wamekuta mazingira hayako vizuri, lakini wamefanya ibada nzuri nzuri na nzuri zaidi, mpaka sasa hivi panapendeza zaidi na zaidi. Kikubwa tunasema asante kwa serikali, asanteni kwa wasimamizi kwa kazi nzuri mlioifanya.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Naomba nisome taarifa fupi ya shule ya sekondari Salasala. Taarifa ya ujenzi wa vyumba 6 vya jengo la ghorofa Salasala Sekondari kwa kamati ya siasa kata ya Wazo. Ndugu mwenyekiti, kamati ya siasa, shule ya sekondari Salasala imeanza kujengwa tarehe 11 mwezi wa 5 2025. Hii ni baada ya shilingi milioni 528,998,424 kuingia kwenye akaunti ya shule ya sekondari Songoro Mnyonge mwezi Septemba 2024 kutoka kwa mradi wa SEQUIP. Ndugu mwenyekiti, kamati ya siasa, mkandarasi aliyeshinda tenda hii ni Daisy Construction and General Supply Limited 2341 ambaye alisaini mkataba tarehe 11 mwezi wa 4 2025. Gharama ya mradi. Ndugu mwenyekiti, kamati ya siasa, mradi utagharimu kiasi cha shilingi milioni 623,861,255 ikiwa ni fedha za SEQUIP, ambapo jumla ya shilingi milioni 528,998,424 zimepokelewa kwa ajili ya ujenzi huu. Ndugu mwenyekiti, kamati ya siasa, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutupa fedha za ujenzi wa madarasa haya.
Asante sana, nashukuru sana, asante sana, asante sana. Wazo oye! Salasala oye!
Kwa majina ninaitwa Celestine Yolan Bebato, mkurugenzi kampuni ya Dice Construction General Supply Limited. Tumepata nafasi ya kutekeleza mradi wa ujenzi wa shule ya sekondari ya Salasala. Tunatarajia kukamilisha huu mradi mpaka tarehe 31 mwezi wa 10 utakuwa umekamilika. Mradi mkataba ni wa miezi 6. Mradi umeanza tarehe 11 mwezi wa 5. Tuko kwenye hatua ya kuchimba msingi. Plani yetu ni kwamba tutajitahidi kadri ya uwezo kupunguza muda uwe mfupi kadri tunavyoweza ili kazi ikamilike waweze kuitumia inavyowezekana haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo plani yetu ya kwanza ilikuwa ni kwamba tunavyochimba, japokuwa chini kuna maji na nini, lakini plani yetu ilikuwa ni kwamba zege lote tutaleta na magari. Kwa hiyo tutakuwa tunatumia magari kumwaga zege ili kushote ni ule muda wa kuanza kuchanganya kawaida, hata kama tuna mashine zetu. Kwa hiyo kazi hapa inafanyika ni usiku na mchana. Hapa tuna taa zetu, kazi inafanyika usiku na mchana, tumefunga taa hizi ni spotlight. Ni taa kubwa, maanake hapa watu wanachimba sasa hivi, wengine wametoka kwa sababu muda wa kutoka ni saa 11:30, wengine wataingia usiku, tunaendelea na kazi. Kwa hiyo plani yetu kutokana na mpango kazi wetu ni kwamba mpaka msingi utakamilika kabla ya tarehe 31 mwezi wa 6, msingi utakuwa umekamilika. Tukikamilisha msingi moja kwa moja tunaanza kunyanyua zile column pamoja na beam na slab. Tutamwaga slabu, tukishamwaga slabu wakati tunasubiri ikauke. Ikikauka ndani ya zile siku ambazo ni siku 28. Mara tu baada ya siku kufika, maanake tutaondoa, tutaendelea juu huku chini wanapiga tofali na finishing zinaendelea. Kwa hiyo tutakuwa tunamwaga huku chini tunaendelea, tunamwaga huku chini tunaendelea, ili tuhakikishe tunamaliza haraka iwezekanavyo.
Ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kwa majina naitwa Edina Flavian Kayombo, ni mkazi wa Salasala. Ninapenda kukushukuru sana diwani wangu ndugu Manyama na jopo nzima ambao umetuletea mradi huu na pia kuutembelea mradi huu. Tunasema asanteni sana kwa sababu itatupunguzia adha kama wazazi wa eneo la Salasala. Katika kata ya Wazo tukiangalia mtaa wa Salasala hauna shule ya sekondari. Lakini hili tunashukuru sana kwa mradi huu, na pia tunawashukuru sana kwa kila kitu ambacho mmetufanyia kama serikali. Tunamshukuru pia Mama Samia Suluhu Hassan. Mitano tena kwa mama.
Mitano tena. Asante sana.
Ndugu mheshimiwa diwani, Uwepo wangu hapa kama mwananchi wa eneo la Salasala, tuna kero pia, pamoja na mradi kutuletea, tuna kero.
Naam.
Kero yetu ni barabara ambayo inaunganisha kutoka hapo Semabawa kuingia eneo la Salasala Magengeni, kwa sababu tukiangalia barabara ni kubwa, inatuunganisha na majirani zetu wa Kilimahewa pia na Wakinzudi, lakini barabara haipitiki. Kipindi cha mvua imekuwa ni adha kubwa sana kwa sisi wananchi, kwa sababu tunapanda bajaji kwa shilingi 500, lakini kipindi cha mvua tunapanda kwa shilingi 1000 na hata bodaboda haziwezi kupita. Tunaomba tuangalie kwa hilo ndugu mheshimiwa. Asanteni sana.
Majina naitwa Esther Zablon Mdoe. Mimi ni katibu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani wilaya ya Kinondoni. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Diwani kwa kutupa mwaliko wa kujumuika na wewe katika kutembelea miradi hii ambayo umeitekeleza katika awamu yako uliokuwepo madarakani, na kipindi ulipo madarakani bado hujamaliza, unaendelea. Tunashukuru sana kwa kutupa heshima hiyo. Kwa kweli tumetembelea, tumeona mahakama ambayo tayari inafanya kazi, tumeona shule, tumeona madarasa, kwa kweli kituo cha afya Nyakasangwe. Kwa kweli kwa siku ya leo mimi nikiwa kama katibu wa JMAT wilaya ya Kinondoni ambaye ni katibu na hudumu kwenye kata 20, nimeenjoy kwa siku ya leo. Kwa kweli Wazo unastahili pongezi Diwani Kaka Manyama, na vile vile tunamshukuru rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli rais wetu anatujali sana wananchi wake. Nikiwa kama niko ni mtendaji katika viongozi wa dini wa wilaya ya Kinondoni, mimi nimeona kazi kubwa iliyofanyika katika kata ya Wazo. Tunamshukuru sana Mama Samia, na vile vile tunashukuru watendaji walioko chini, kwa sababu Mama Samia yeye ni mtoaji, lakini walioko chini kuna watendaji, kuna diwani, kuna mtendaji wa kata, kuna watendaji wa mitaa na wenye viti wa mitaa, pamoja na viongozi wa Chama cha Mapinduzi ambao ndio wanaotekeleza ilani ya CCM. Kwa kweli mimi nimefurahi sana, na Mwenyezi Mungu akubariki sana kaka Manyama, na pia hata kama unaendelea tena, basi Mwenyezi Mungu akujalie heri kwa pale ulipofikia na yaliyobaki uweze kuyatekeleza kwa miaka 5 tena inayoendelea.
Kwenye ziara ambayo tumekuwa nayo leo ya kutembelea miradi mbalimbali iliyotekelezwa ndani ya kata ya Wazo, kama ambavyo tumeona kwa ushahidi mkubwa, kazi kubwa sana imefanyika. Wapo watu ambao wanaumia tunaposema Mama Samia mitano tena, tunapomshukuru kwa kazi kubwa aliyofanya, lakini sisi wananchi wa Wazo hatutaacha kumshukuru Mheshimiwa Rais. Kazi aliyofanya ni kubwa. Hata vitabu vya dini vinatukumbusha na kutuonyesha namna gani Mwenyezi Mungu anapenda mtu mwenye moyo wa shukurani. Ni shetani tu ndio ambaye ana moyo wa shukurani. Kama Mwenyezi Mungu anapenda kushukuriwa, ije sisi binadamu ambao tumeumbwa kwa sura na mfano wake. Mwenzetu anapofanya jambo zuri tunafanyaje? Tunamshukuru na kumpongeza. Mama Samia oye! Kwa hiyo sisi kata ya Wazo tutaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais, tutaendelea kumsifia na kumsii na kumwombea afya njema ili aweze kutuongoza tena kwa kipindi cha miaka 5. Tumeona katika changamoto mbalimbali, lakini kubwa ambayo imesemwa sana na wananchi maeneo yote niliyopita tangu asubuhi saa 3 mpaka sasa hivi saa 12 huku Salasala kuanzia Nyakasangwe, ni kero ya miundombinu ya barabara. Nadhani hata waandishi wa habari mmeona. Hii ni kili wazi ya kwamba moja ya changamoto kubwa sasa iliyosalia ndani ya kata ya Wazo ni changamoto ya miundombinu ya barabara. Na Chama cha Mapinduzi tuko wazi. Pale ambapo tumefanya vizuri tunataka mtusifie. Pale ambapo kuna changamoto mtukosoe, tutachukua changamoto hiyo, lakini Chama cha Mapinduzi na serikali yake hakijawahi kushindwa. Niwahakikishieni wananchi wa Wazo na mitaa yake yote 8, kero ya barabara itabaki kuwa historia. Kama tulivyotatua maji, mimi nimepita kwenye kampeni 2020 kule Nyakasangwe, Mivumoni, Kisanga na sehemu ya mtaa wa Wazo, watu walikuwa wanachota maji mto Nyakasangwe kwenye vijito. Ilinitoa machozi nilipochukuliwa kwenda kule, lakini leo hii wanaoga zaidi ya mara 3, maji yanatoka nyumbani mpaka kwenye vyumba. Nani kama Mama Samia?
Hakuna.
Kulikuwa kuna changamoto, watoto wanalala chini. Leo hii tumetembelea miradi ya shule mpaka waandishi wa habari wenyewe mmechoka. Miradi mikubwa kama hii hapa tulipo ya madarasa ya juu ya gorofa yalikuwa hayajawahi kuja Wazo, lakini yamekuja. Kituo cha afya tumeona kule cha kisasa na eneo lipo, na mmemsikia mganga mfawidhi mikakati iliyopo ya kufanya kiwe kituo bora sana ukanda wote huu kwenda mpaka Bunju na Mabwepande. Kazi kubwa imefanyika. Mahakama wananchi walikuwa wanakwenda mbali. Kwa hiyo niwaombe kwenye upande wa miundombinu ya barabara. Moja, Kwa hatua za haraka, mvua hii ambayo imekuwa ndefu ya masika mkoa wa Dar es Salaam imeathiri barabara zetu nyingi, na ukweli ni kwamba barabara zetu nyingi ni za changalawe na nyingi zinahudumiwa na TARURA, lakini zinakuwa hazina mitaro. Kwa hiyo mvua inaponyesha barabara nyingi hazipitiki, na jiografia ya kata ya Wazo maeneo mengi ni milima na mabonde, sio tambalale. Kwa hiyo mvua ikinyesha, kwa kweli mawasiliano yanakuwa changamoto. Hatua za awali ambazo tumekubaliana na ofisi ya mkuu wa wilaya kakaangu Saadi Mtambule, TARURA pamoja na halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, baada ya mvua hizi kuisha, tunachoangalia ni mamlaka ya utabiri wa hali ya hewa wanatuambia nini. Kiutaalamu huwezi kuingiza greda wala kuleta moram na kuweka kwenye barabara kama mvua inaendelea kunyesha. Ukifanya hivyo wakati barabara inatumika itakuwa ni chaos kwa wananchi. Kwa hiyo lazima usubiri msimu wa mvua upite, and then tutakuja na mkakati mkubwa na umeshaandaliwa wa kuboresha barabara zetu zote za kata ya Wazo. Kwa hiyo wananchi niwaambie, baada ya mvua tumehakikishiwa kwamba ndio ukomo wa mvua za masika, mshike mshike unaoanza. Hakuna kitu kingine. Na mimi kama diwani ya awamu yangu ya kumalizia, mshike mshike nitakao kuwa nao ni ukarabati wa barabara zote za kata ya Wazo, sasa zipitike baada ya mvua. Lakini hatuwezi kuendelea, na hili nimekuwa nikilisema kwenye vikao, hatuwezi kuendelea kuwa na barabara za changalawe ambazo mvua ikinyesha kwanza nyingi hazina mitaro, mvua ikinyesha tunarudi square one. Hizi barabara, ndugu zangu waandishi wa habari na viongozi, ambazo tumepita, sio kwamba ziko hivyo miaka yote. Tumehangaika sana kwa kipindi changu cha miaka 5, tumezikarabati, na kuna wakati ulikuwa ukipita mpaka mwenyewe unafurahia, unafunga vioo vyako unakimbia namna hii, lakini mvua ikinyesha tunarudi kule kule. Tumelia sana kuomba serikali mradi wa DMDP wa ujenzi wa barabara za lami. Kwenye kata yangu ya Wazo, nashukuru Mwenyezi Mungu ya kwamba ninamaliza muda wangu, lakini ninamaliza huku nikiwa na uhakika ya kwamba DMDP awamu ya pili nimepewa barabara 4 za lami. Hakuna kata kama hiyo iliyopewa barabara nyingi namna hiyo. Nina barabara ile ya Nyakasangwe na mkandarasi ameshapatikana. Barabara ya Mivumoni ambayo tumetembelea, mmemwona yule mchina pale, tumepiga naye maneno, yuko tayari site. Barabara ya Mbopo ndio yule mchina anajenga ile ya Mivumoni na ile ya Mbopo inayokwenda Msumi Ubungo pamoja na Mbopo Mabwepande. Lakini na barabara ya Umoja ambayo inaanzia maeneo ya kontena inakwenda mpaka Madale kule nyuma ya kituo cha polisi. Hizo tayari wakandarasi wameshapatikana, ni muda wote kazi inaanza. Kinachoendelea sasa hivi kuna kumalizia mazungumzo ya kuwalipa fidia wananchi ambao maeneo yao yatachukuliwa, kwa sababu hizi barabara zitakuwa kubwa, zina mitaro, zinatakiwa ziwekwe na taa, kwa hiyo lazima kuna fidia. Hatua za mwisho ziko hivyo ili mkandarasi aweze kuanza kazi. Lakini pia kuna miundombinu ya maji, mabomba lazima yaondolewe, kuna nyaya za umeme lazima ziondolewe, na kebo za mawasiliano ambazo zimepita chini za TTCL, za internet na mawasiliano mengine pia wako kwenye mchakato wa kuziondoa. Kwa hiyo niwaambie wananchi wa maeneo hayo ya kwamba serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan iko kazini na mradi unakuja. Sasa baada ya hii miradi ya barabara 4, ni matumaini yangu kwamba mambo yakienda kama yalivyo, dua za Mwenyezi Mungu, kuanzia mwezi wa 9 tunaanza vikao vya kupitisha barabara zingine hasa za ukanda huu wa Salasala. Ninapoongelea ukanda wa Salasala naongelea mitaa ya Kilimahewa Juu, Salasala pamoja na Kilimahewa. DMDP 2 sehemu ya pili itahusisha barabara zifuatazo ambazo tumeshazipitisha. Watakuja sasa wale wakandarasi washauri kuzitembelea na kuanza kutengeneza bajeti ziingizwe kwenye utangazaji wa tenda. Kuna barabara ya IPTL inaanzia kule IPTL inapanda Kilimahewa Juu inakuja kutokea juu kidogo ya Polipoa kuungana na hii barabara ya lami ambayo tulipita wakati tunakwenda Songoro Mnyonge. Lakini kuna barabara inaitwa RTD2. RTD2 ndio hii barabara mwananchi ameiongelea, iko nyuma kidogo hapa. Ina wananchi wengi sana huku maeneo ya Salasala Magengeni. Inakwenda mpaka kule kwenye tenki la maji makao makuu ya mkoa wa Dawasa, na inakuja kuungana na barabara zingine za mtaa wa Kilimahewa, tunaita RTD2. Zote tunakwenda kujenga kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo nawaambia wananchi wa Salasala mkae mkao wa kula, mambo ni mazuri. Lakini pia tunakwenda kumalizia hii barabara. Tungekuwa na muda tungeitembelea. Hii barabara ya Afrikana Kinzudi ilijengwa kidogo ikaishiwa mahali fulani lami, lakini tuliongezea tena kama kilomita 1 ya lami. Lengo tunataka tuungane na wenzetu wa Ubungo kwa sababu wao wamejenga kuanzia Goba na wenyewe wanakuja mpaka Kinzudi. Mpakani kwangu wa Wazo na Goba ni Kinzudi. Kwa hiyo lengo letu tunataka tuunganishe hii barabara. Mtu anaweza akapita hii barabara akaenda mpaka Kinzudi, mpaka Goba, akaenda mpaka Mbezi, akatembea zake kwa kiwango cha lami. Ndio mkakati tulionao. Kwa hiyo mambo mazuri yanakuja. Mimi niwaombe tuendelee tu kumuunga mkono Mheshimiwa Rais pamoja na chama chetu. Na niwaambie ya kwamba katika hii miradi tumeongea na wakandarasi kuanzia kule Mivumoni, watakaopata ajira tutatoa kipaumbele kwa vijana wetu wazawa wa kata ya Wazo. Na nimepita pale Mivumoni, akina mama wameniomba, nimeshaongea na mkandarasi na HR wao, tumekubaliana waandike barua Na kipaumbele namba moja, na mimi nitasimamia kama diwani, ni kuhakikisha wazawa vijana wetu wapate ajira, akina mama wapate ajira, wale wanaopika mamalishe na wengine wote wapate ajira. Miradi hii inapokuja, tunataka sehemu ya fedha ibaki kwetu ndani ya kata ya Wazo. Ndugu zangu, nawashukuruni sana, na hayo nilipenda niyatolee ufafanuzi, na kazi kubwa imefanyika, na kwa kweli mimi niseme Mama Samia mitano tena. Unapoongelea kilomita 4 ile ya Mivumoni, unaongelea hapo takriban bilioni 8. Hiyo ni barabara moja. Kwa hiyo kwa kweli pesa ni nyingi sana, na kila barabara ina urefu wake na michanganuo mizima inaendelea. Hii bajeti ya TARURA na wenyewe wanaendelea kupambana, wana zaidi ya milioni 600 wanazo, lakini kwa sababu mahitaji ni makubwa, bado tunaendelea kuwasihi na kuiomba serikali iwaongezee fedha TARURA waweze kufanya kazi kubwa na nzuri ya ukarabati wa barabara zetu. Na wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa jina naitwa Neema Samuel Kiruma, ni mkazi wa mtaa Salasala, pia ni mjumbe wa mtaa Salasala. Kwa kweli tunashukuru, ziara imekuwa nzuri. Kwanza kabisa tunashukuru Mama Samia Suluhu Hassan kutuletea shule ya sekondari Salasala, kwa sababu watoto wetu walikuwa wanatoka umbali mwingi na umbali mrefu kutoka Salasala kwenda kusoma Songoro Mnyonge na wengine kwenda mpaka shule za maendeleo. Lakini kwa kupata hii shule imetupunguzia gharama pamoja na vitu vingine. Mimi kwa ufupi namwombea mama akaze buti. Alisemwa toka akiwa tumboni kwa wazazi wake, na mti wenye matunda ndio unaopopolewa mawe. Kwa hiyo apambane, asikate tamaa, tuko pamoja na yeye, tunampenda na tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu. Wananchi wa Salasala ninaomba wawe na imani na mama. Mama hapa ndio mwanzo tu, baada atatuletea mambo mengi, na tumpambanie mama, mama apate nafasi ya kuwa mheshimiwa rais kwa mara nyingine, ataleta mambo mengi zaidi ya haya. Hatuna shida ya maji, shida yetu Salasala ni barabara tu. Tunamtakia Mama Samia Suluhu pamoja na viongozi wote maisha marefu.
Naitwa Humphrey Mtenda, ni mwenyekiti wa jumuiya ya vijana wa Chama cha Mapinduzi kata hii ya Wazo. Leo tumekuwa na wakati mzuri sana wa ukaguzi wa miradi yote mnayoiona ambayo imetekelezwa kwa kipindi cha miaka 5 katika kata yetu ya Wazo. Kiukweli Wazo ya mwaka 2020 na Wazo 2025 ambayo inaenda kukabidhiwa na diwani wetu ni Wazo tofauti sana na ya kipekee. Wale ambao wanasema Wazo hakijafanyika chochote, kikweli hii si sawa. Mama Samia amefanya mengi sana na tunashukuru kwa kweli, amegusa kila nyanja, watoto kwenye elimu, vijana kwenye uchumi, lakini sasa kwenye maendeleo pia ya wakazi wetu, kwa maji, barabara na vitu vingine. Kwa hiyo Wazo imekuwa vizuri sana. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametutendea mema sana sisi kwa wakati wakazi wa kata ya Wazo, na tunamwahidi sisi kama wakazi wa kata ya Wazo kwamba Samia lazima apate mitano tena. Hii ni shukrani zetu za dhati sisi kama vijana wa taifa hili.